Uboreshwaji wa miundombinu ya afya katika halmashauri ya mji Tarime si kipengele tena. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kipindi cha miaka 4 tu amejibu tena kwa vitendo.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Zaidi ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania amezileta Tarime mji. Sasa mambo hapa ni ng'aring'ari.
Katika kipindi cha awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeweza kupokea fedha mbalimbali kutoka serikali kuu, lakini pia kutoka mapato ya halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za idara ya afya, ikiwa ni pamoja na miradi ya maendeleo na ununuzi wa vifaa tiba. Katika kipindi chote hicho cha miaka 4 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tumeweza kupokea fedha ambazo ni takriban bilioni 4 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini pia na ununuzi wa vifaa tiba, ambapo katika kipindi cha mwaka 2021 tulikuwa na vituo vya kutolea huduma vitano, lakini sasa hivi tuna vituo vya kutolea huduma vipatavyo 12 vya serikali, ikiwa ni ongezeko la vituo saba vipya ambavyo vimewezeshwa na kiasi hicho cha fedha ambacho tumekisema, ambapo katika hizo bilioni 4 shilingi bilioni 1.2 ilikuwa ni kwa ajili ya vifaa tiba kwa ajili ya vituo mbalimbali vipya, ikiwa ni pamoja na hospitali ya mji ambayo ilikuwa na jengo jipya la EMD, lakini shilingi bilioni 2.8 ilikuwa ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambazo kiasi hicho cha fedha za miradi ya maendeleo kilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa zahanati mbalimbali ambapo tumeweza kuongeza zahanati zipatazo sita, lakini pia na kituo cha afya kimoja katika hiyo miradi saba ambayo tumeongeza mipya. Katika hizo fedha tulikuwa na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Kibumae ambazo zilikuwa ni fedha kutoka serikali kuu kupitia chanzo cha tozo za miamala, lakini pia tulikuwa na zahanati ambapo pia tumeweza kujenga zahanati ya Ronsoti kwa kiwango hicho cha fedha kwa maana milioni 108 kutoka mapato ya ndani, lakini pia zahanati ya Nyagesese ambayo imegharimu mapato ya ndani ya halmashauri milioni 108 na kadhalika, na zahanati ya Mtaa Chomete ambayo na yenyewe pia iliweza kugharimu milioni 108. Lakini pia tuna zahanati ya Kembaga ambayo yenyewe imegharimu shilingi milioni 125, ambapo milioni 75 ilikuwa ni jengo la kutolea huduma kwa maana OPD na RCH, lakini milioni 50 ilikuwa ni ujenzi wa nyumba ya mtumishi katika zahanati hiyo. Lakini sambamba na hilo pia tuliweza kupokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura katika hospitali ya mji ambapo limeweza kugharimu jumla ya milioni 340, ambapo milioni 300 ni kutoka serikali kuu na milioni 40 ni kutoka mapato ya ndani. Lakini katika jengo hilo hilo pia tuliweza kupokea vifaa tiba kutoka serikali kuu vyenye thamani ya shilingi milioni 450. Lakini pia tuliweza baadaye kupokea fedha milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali ya mji, ikiwa ni fedha zilizotolewa kwa ajili ya ukarabati wa zile hospitali kongwe, ambapo milioni 900 hizo zimetumika kuimarisha au kujenga majengo mapya, ambapo tumeweza kujenga jengo la mama na mtoto kwa maana maternity complex ambayo inaweza kutoa huduma zote anazozihitaji mzazi na mtoto aliyezaliwa katika jengo hilo moja, ambapo jengo la zamani lilikuwa ni dogo, lakini pia lilikuwa limechakaa na lilikuwa halina huduma nyingi ndani ya jengo moja. Lakini pia tumeweza kujenga mochwari mpya ambayo ni kubwa, ambayo itaweza kukidhi mahitaji ambayo tumekuwa nayo katika hospitali ya mji na halmashauri ya mji kwa ujumla, ambapo pia itaenda kuwa kubwa kuliko ile ambayo tulikuwa nayo awali, ambayo ilikuwa pia ni chakavu na ni ya muda mrefu. Lakini sambamba na hilo pia tunaenda kujenga au kuimarisha eneo la kuteketeza takataka ambazo zinazalishwa hospitali, ikiwa ni pamoja na kujenga jengo kwa ajili ya kuweka mtambo ambao tunaita ni kuchomea taka kwa ajili ya kuteketeza takataka zote zinazozalishwa ndani ya hospitali ya mji na vituo vya jirani ambavyo vitakuwa vina uwezo wa kuteketeza zile takataka ambazo zinahitaji uwezo mkubwa wa kichomea taka. Lakini sambamba na hilo, tuweza pia kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la OPD katika kituo cha afya Magena ambalo lilikuwa ni la milioni 200, ambapo jengo hilo pia lilishakamilika na huduma zinatolewa. Lakini sambamba na hilo pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kwa maana pia iliweza kutuletea fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya vituo vyote vipya, lakini pia na vituo ambavyo tayari vilikuwa vishaanza kutoa huduma, ambapo jumla tulipokea Fedha za Tanzania bilioni 1.2, na tunashukuru kwamba tumeshatekeleza hizo na vituo vimepata vifaa tiba na huduma zinaendelea kutolewa kikamilifu.
Miundombinu ya afya inayoendelea kuimarika na kuboreka. Ni shairi dhahiri Mheshimiwa Rais ameweka tabasamu kwa wananchi wa halmashauri ya mji Tarime.
Kwa majina naitwa Janet Joseph, natokea Nyamsangura B. Kiukweli nimeshatibiwa hapa kama mara tatu hivi, kwa hiyo naona huduma ya hapa iko vizuri, tunahudumiwa tu vizuri kiukweli. Tunamshukuru Mama Samia, Mungu aendelee kumweka hai na kumbariki. Labda azidi kutuongezea tuna madaktari, tunapokuja tunahudumiwa vizuri. Nadhani tutakuwa tumepunguza vifo mbalimbali kwa watoto na mama wajawazito. Kwa hiyo maana tutakapokuwa tunaenda tutakuwa tunahudumiwa vizuri.
Sisi tumefurahi sana kuletewa dispensary Nyagisese. Tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenda Bomani, kwenda Gamasala, yani ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Sisi tunaishukuru serikali ya Mama Samia kutuletea mradi wa dispensary, mradi wa shule. Cha msingi tu wananchi wa mtaa wa Nyagisese tunaomba wajitokeze ili wautunze mradi huu ili wapate huduma kwa wingi, na mradi huu uzidi kuendelea na usififie.
Kwa kweli huduma la jengo jipya yaani iko imara, ni wahudumiaji wazuri sana. Tumefika, tumehudumiwa bila shida, mgonjwa wetu amehudumiwa, amepigwa x-ray, tunamshukuru Mungu.